Huzuni, tukiwa na machozi, lakini tunajua ya kwamba kwako tunapata nguvu. Tunajua ya kwamba kwako tunapata faraja. Utuwezeshe Mungu. Baba, tunakualika katika muda huu, Roho Mtakatifu atawale yote, atawale ibada ya leo. Utuongoze katika kila hali Bwana, utuongoze katika kila hali. Neno lolote ambalo litakalisemwa hapa liwe neno lako Baba. Fungua mioyo yote ili tupate kupokea maneno yako, sababu maneno yako ndiyo taa ya miguu yetu, taa ya njia yetu. Bila wewe tutapotea Bwana, utuwezeshe katika jina lako Yesu, amen. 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 Haleluya. Haleluya. Niliwaambia kama niko na furaha sana. Niko na furaha kukuwa hapa. Niko na furaha kuwaona wapendwa wangu. Na leo nilikuwa najiuliza tutasema nini? Nini Mungu anataka tuzungumzie siku ya leo? Na Mungu ametupatia neno kwa siku ya leo. Na hivyo nitaomba ndugu yangu Pastor Aldo atusomee katika Mathayo sura 26 mstari wa 69 jusqu'à 75. Matthieu 26, 69, 75. Karibu ndugu.
Kitabu ya Mathayo sura 69,
26, 26,
6 26 na mstari wa 69 mpaka 75.
69 na 5.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na Petro alikuwa ameketi nje ya behewa. Kijakazi mmoja akamwendea akasema. Pardon. Na Petro alikuwa ameketi nje ya behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulishi. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. 7:5. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Amena.
Amen. Na mara akawika jogoo. Na mara akawika jogoo. Haleluya. Tulisema Kamanyola ambapo pasteri wetu alikuwa anahudumia, ambaye tunampenda, ambaye ametuacha. Ni machozi. Lakini ni kama pia mwimbo wa jogoo katika kanisa letu. Jogoo anawika. Kanisa la Mungu Kamanyola, jogoo anawika. Je, unamsikia jogoo?
Jogoo anawika. Sauti ya Mungu inalalamika Kamanyola, na sauti hiyo inakuja kutuamsha, kama vile hiyo jogoo imeamsha Petro ambaye alikuwa distrait pale nje. Petro yeye ambaye ameahidi Yesu eti atakuwa pamoja na hata mwacha hata siku moja. Labda na wewe leo uko nje, sijui uko wapi. Petro alikuwa nje na alikuwa na keti na wanani, na wale ambao wanakuwa wananeglige, wanatusi, wanaakize Yesu. Sijui uko wapi. Baba mama wa Kamanyola, uko wapi? Jogoo anawika. Je, uko nje? Ni swali tu. Jogoo anawika. Kifo ya mtumishi wake ni kama jogoo, wimbo wa jogoo. Nakwambia asubuhi jogoo inakuwa asubuhi, saa kunataka kucha, njo saa jogoo inawikaka. Na sio jogoo tu ndio inawikaka, ndege zinakuwa mingi zinawikaka, lakini hapa tunazungumzia jogoo. Labda huko nasikia ingine masauti, lakini leo nakuja kualika, sikia sauti ya jogoo. Haleluya! Jogoo ndio inakuja kukuamsha ndugu yangu. Haleluya! Je, unasikia sauti ya jogoo? Nilisema anakuja kutuamsha. Jogoo inakuja kutukumbusha. Jogoo inakuja kuturudisha, na hii jogoo inakuja kututengeneza. Haleluya! Tunaenda moja kwa moja kwa hii message. Na Petro alikuwa ameketi nje, alikuwa nje mu distraction, iko naota makuni, iko na jishofe quelque part, iko na enjoy, iko na jiamuser pale, ndio kisema nasema iko na vivre na watu ba mama ba moya hivi. Mumoya akamkamata akasema, "Hey, wewe tunakujua." Akasema hata haiko mimi. Alikuwa mwambiansa yake, anakaa na Yesu, yeye ambaye ule ule Petro ambaye alikuwa anasema mimi huyu Yesu sitamwachaka. Ni huyo ungifuata ma story za Petro ni mengi sana. Ni mengi sana. Lakini alijikuta nje namna gani? Alijikuta nje namna gani? Unajua mengi wanakuwa mkanisa lakini biko nje. Banakuwa biko mkanisa lakini biko nje. Sijui wewe uko wapi. Na alifika yeye nje sababu alienda mbali na Yesu. Tungisoma katika Marko Mtakatifu sura 14 na mstari wa 54. Utasoma tu ile verse moja. 14:54.
Marko sura 14 na mstari wa 54.
54. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani. Alimfuata kwa, anasema alimfuata kwa. Je, unafuata Yesu kwa mbali ama uko karibu yake? Tuliimba leo, kaa nami Bwana Yesu. Kama unajidétacher na Mungu, ukuwe sûr et certain kama unapotea. Usiende mbali na Yesu. Ndio mimi nakwambia, tulisema waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, hakuna nafasi pazuri sama kuwa karibu na Yesu. Usiende jishofe nje na Yesu, mbali na Yesu. Kama unataka jishofe, ujishofe karibu na Mungu. Pale ndipo utapata chauffage nzuri, utasikia butamu ya maisha karibu na Yesu. Haleluya! Usitembee mbali na Yesu. Ule ambaye alitembea na Yesu maisha yake yote, hapo mwisho akaenda, anasema naye akamfuata kwa mbali, Alikuwa anamfuatilia kwa mbali. Tusifuate Yesu kwa mbali, tufuate Yesu karibu, tukae naye, tumkolesere na Yesu. Ndipo hapo Mungu atajitukuza katika maisha yetu. Haleluya. Tulikuwa tunazungumzia kuamsha. Jogoo ikawika. Petro akaamuka, akasema mara akakumbuka. Haleluya. Akaamuka. Kisha akakumbuka. Akakumbuka. Akakumbuka maneno ya Mungu. Haleluya. Alituamsha. Ninasema mbele, Petro alikuwa amelala rohoni. Alikuwa vraiment analala usingizi ya kiroho. Na tulisema kulala usingizi ni kutembea mbali na Mungu. Kama uko na Yesu mbele yako, unaweza kumwambia yako unacheza, na unalala, sivyo? Unalala, Mungu uko msomei profond. Na pale kila kitu unakuwa vulnerable, kila kitu inaweza kutokea sababu unalala. Mwenye analala hajui yake niko napitikana nje. Bali kuwa anampiga sababu analala hajui. Ndugu yangu, lamuka. Warumi 13:14 nasema hivi. Warumi nasema hivi 13:14. Sasa ni saa ya kuamuka katika usingizi, maana wokovu wetu u karibu kuliko tulianza kuamini. Ndugu zangu, Kamanyola, jogoo inawika. Jogoo inawika Kamanyola. Mko naona watumishi wako wanatoka mbali. Banasakrifia maisha yao, wanakuja kila siku biko mwa barabara. Mvua inyeshe, isinyeshe, wanaenda na kinga na moto, sababu wanaleta habari njema. Haleluya. Kamanyola, je, unasikia sauti ya jogoo? Unaamuka, amka wewe ambao unasinzia. Tulikuwa hapa na baba Doyen, alipenda Kamanyola kushinda vyote. Tulikuwa na ndugu yetu Pastor Balemba, alipenda Kamanyola kushinda vyote. Hiyo ni sauti ya jogoo kwako. Amka. Mwenye bajeni, muamke. Msingojee jogoo iwike mara pili. Usingojee jogoo iwike mara pili, sababu inaweza kuwa trop tard kwako. Haleluya. Amka. Amka wewe ambao unasinzia. Hiyo ilikuwa message ya Pastor Balemba kila siku. Kila siku kukuja kwake ilikuwa kuamsha. Mara alikuwa anafika hapa 7h asubuhi asubuhi ili akuamshe, lamuka, tuko katika shamba la Bwana. Alifanya maisha yake yote kunalia, anashuka kilima na mabonde, vita ikuwe isikuwe, iko nakuja kukuamsha Kamanyola. Kwa nini unalala? Kwa nini usingizi? Mahubiri yake, mashauri yake yote ilikuwa kukuamsha ndugu. Kukuamsha. Nani mwenye hakupata mashauri ya Pastor Balemba humu? Nani mwenye hakushirikiana na ule baba humu? Nani mwenye hakusikia ile upendo yenye alikuwa nayo kwetu humu? Nani anyoshe mkono? Yote ni kukuamsha. Na unakataa amka. Amka Kamanyola, amka Sayuni Kamanyola. Mungu alishatuonesha kama hii nyumba tutaibomoa, tutajenga kubwa. Amka! Tuamke. Tuamke, tukae macho. Tusikose badistrait ba dunia. Tutoke nje tuingie ndani. Petro akaamuka sababu jogoo imelia. Nilikwambia kifo cha mtumishi ni kama kuwika kwa jogoo. Wimbo wa jogoo Kamanyola inakuja kutukumbusha. Na Biblia inasema hapa, inasema hivi, ndipo Lile neno la Yesu alilolisema, akakumbuka, akakumbuka ile neno, akakumbuka. Jogoo ya leo nakukumbusha nini, rafiki yangu? Wiko ya jogoo ya leo nakukumbusha nini? Unakumbuka nini? Unakumbuka nini? Jogoo ilikumbusha Petro maneno ya Yesu, na maneno ya Yesu ilikuwa katika Marko 14:30. Kabla jogoo hajawika, anakumbuka Yesu alisemaka hivi, njoo akakumbuka. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema kumbuka muumba wako wakati wa ujana wako. Haleluya. Bajene, bajene, tuko bajene shi wote huko. Bajene, mwache madistraction ya maisha. Kamanyola mwamke, mwache kufanya busharati ya ovyo ovyo mkamanyola, mwache bulevi ya ovyo ovyo mkamanyola, muko mnapotea. Mwache makomportema yenye haipendeze Mungu, haifurahishe Mungu mkamanyola. Sisi tumeitwa hapa ili tuwe témoignage mkamanyola, ili wengi waje kwa Yesu. Haleluya. Bajene, bajene muko, kumbuka muumba wako wakati wa ujana wako. Ndio ilikuwa kazi ya Pastor Balema. Pastor Balema, mtu wa kutukumbusha kila mara, alikuwa anatukumbusha bamama bababa, mniambie kama mimi nasema bongo. Alitukumbusha tuwe waaminifu kila siku, sivyo? Pastor Balema alitukumbusha tuwe waaminifu kila siku. Alitufundisha roho ya maombi kila siku, tupende maombi. Mara ngapi alikuwa na kesha huko na makwaya na magrupu fulani fulani na watoto kule nje, ijapokuwa sima ya kuwa kule nje, analala kumkeka kule. Mara ngapi kukuamusha Kamanyola? Cessez la distraction, mwache kuwa distrait. Amka, kumbuka ile yote. Petro alipata neema akakumbuka. Kumbuka ile upendo ambayo pastor alikuwa nayo kwetu hapa Kamanyola. Kumbuka ile upendo. Bamama, hamkuionaka? Hamkuona kweli upendo ambao pastor alikuwa nayo kwetu? Jogoo anawika, kumbuka. Msineglige ya pele, msineglige hii wimbo ya jogoo ya leo. Mimi hii kifo ya mtumishi wake wa Mungu inatukumbusha maneno ya Yesu. Inatukumbusha maneno ya Yesu. Anasema kesheni, kesheni, maana hamjui wakati, siku wala saa. Hey, akili tu hatujui siku wala saa. Jogoo inawika Kamanyola. Watumishi wa Mungu, jogoo inawika. Tumeitwa kutumikia Mungu na nguvu zetu. Kwaya, tuko na kwaya ya uinjilisti hapa. Mumeitwa kwaya ya uinjilisti, ni kwenda kuhubiri neno la Mungu, kwenda kuhubiri utukufu wa Mungu, sio kwenda kujihubiri nyinyi peke yenu na mastile na mafashion zenye hazipendezi Mungu. Mwende mtangaze neno la Mungu kwa utukufu wa jina la Mungu. Haleluya! Kwaya uaminifu, mubaki uaminifu katika Mungu. Hiyo ilikuwa message ambayo Pastor Balema alikuwa anatufundisha kila siku. Kumbuka Pastor, uaminifu, uwe mwaminifu katika huduma yako. Haukukia kutumikia mwanadamu, ulikuwa kutumikia Mungu. Hautapata huyu, no, tuko mkazi ya Mungu na ni yeye peke Ndio patron wetu. Haleluya. Jogoo anawika. Jo, unasikia sauti ya jogoo? Amka. Simama. Kumbuka. Troisième chose, jogoo anaturudisha. Haleluya. Unajua Biblia inasema baada ya jogoo kuwika, Petro alilia na akarudi kwa Mungu. Alilia, alililia Mungu sababu amekumbuka. Amekumbuka. Akakumbuka, ameamka, amekumbuka. Analilia, anarudilia Mungu. Je, kumbuka jogoo Kamanyola. Katika kitabu cha Joel, Joel 2:12, Joel 2:12, neno la Mungu linasema rudini kwangu kwa mioyo yenu yote. Huyu Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo. Mungu anakupenda Kamanyola. Sayuni Kamanyola, Mungu anatupenda kweli. Kama ulienda mbali na Mungu, leo wakati uko. Haleluya. Haleluya. Najua umesikia labda, na kama hujasikia sauti ya jogoo, Mungu akupe neema uisikie siku ya leo. Uisikie siku ya leo. Uisikie siku ya leo. Tunasema pastor wetu Balemba, nini ya kufanya mwa hii kanisa? Nini ya kufanya ili wengi wamrudilie Bwana katika mashauri yake? Wale ambao walikuwa mbali amewaleta karibu na Yesu. Sivyo? Sivyo? Hamkuwaona? Hamkuwaona? Hamkumuona Pastor Balemba yuko nabatiza watu huko? Si mlimuonaka? Haiko mara moja, haiko mara pili, haiko mara tatu. Wale waliamka wakakumbuka, na ilikuwa kazi ya Pastor Balemba. Alirudisha vijana kwa Yesu. Mafamilia ambazo zilikuwa zinataka kubomoka, alijikaza ili ziweze kupatana. Kazi ya Pastor Balemba. Si mnavijua vile vyote. Nadhani kuko makuple zilikuwa conseillé par Pasteur Balemba huyu. Alikuwa anatoka hapa anaenda kwao, anabaikalisha, mama baba, muishi pamoja kwa upendo, sivyo? Kumbuka, kumbuka, jogoo inawika na jogoo inataka kuturudisha kwa Mungu. Toka kule nje kwenye uko ma distraction na wale watu ya nje ovyo ovyo, ingia ndani. Wewe ambaye uko nje umelala kiroho, toka kule nje, ingia. Kule ndani kuna joto mzuri kushika kuliko huko nje. Hata kama wanakutilia kamoto huko na kalukia nje na kukalukia ndani ya kwake sawa. Nje ni nje tu. Amen. Yes. Katika kifo cha mtumishi wake leo inatukumbusha pia turudilie Mungu. Turudilie Mungu kwa mioyo yetu yote. Kwa mioyo yetu. Nilisema hatuko mchezo. Kwa mioyo unajidonner kwa moyo wote. Unajua mimi sasa mimi nakuwa Ulaya, mimi nasikia Pastor Balemba anashuka. Banasema vita iko Kamanyola. Yeule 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 yeule. Hamkuiona ba mama ba baba. Omomo kila mtu kuna nasema sitenda kule. Kila mtu kwa sitenda kule, sitenda kule. Yeule. Kuna mara alikuwa anatoka hapa anakamata kinga, kinga inambeba pa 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 pa. Si kusema anakosa gari. Ni kwa upendo wa kazi ya Mungu. Alitii sauti ya Mungu. Haleluya. Tutakamata point ya 4 na njia ya mwisho. Jogoo anawika ili akutengeneze. Haleluya. Anawika ili akutengeneze. Biblia inasema Yesu alimrejesha Petro. Unajua malgré ile vyote ukisoma sasa, unaenda sasa unasoma ku Yohana Jean 21:17, Jean 21:17, anamwambia Petro, Kondoo wangu. Unaona kwenye Mungu anarudisha mtu. Kama unamrudilia Mungu, Mungu ana uwezo wa kukurestore, ya kukupatia maisha mapya, maisha ya utamu. Anaweza kukufanya vile vile uliwaza vishapotea vyote vilizarudia, sababu unamrudilia Mungu. Kama unarudilia Mungu kwa kweli, kwa moyo wako wote, ule Mungu ambaye tunamtumikia usiku na mchana ana uwezo wa kukurestore, yaani kukurudisha upya, kukutengeneza upya. Hata katika mashaka, hata katika magonjwa, ana uwezo pia kukuponya. Haleluya! Anaweza kukupatia kazi ulishafanya miaka na miaka haupataki. Mungu, ule Mungu iko na uwezo ya kuifanya. Msitafutie nje. Mnatafutia maisha nje? Hapana. Tafutia maisha ndani ya Yesu, ndani ya Kristo. Na pale atakurestore, utakuwa mtu mpya. Atakuvika nguvu mpya. Haleluya. Pastor Balemba. Ah, Seigneur. Ah, Seigneur, Mungu atuhurumie. Pastor Balemba alikuwa mtu wa kurejesha watu. Ndiyo. Ni mtu ambaye aliinua wale waliovunjika. Kuna watu walikuwa madesespoir za nguvu. Na wako humu. Walifika kunivo wanajiuliza, nitaenda wapi, nitafanya nini? Lakini Pastor Balemba alikuwa karibu yao pamoja na Mungu. Haleluya. Na aliwahimiza kiroho. Aliwahimiza kiroho. Sababu alikuwa karibu na Mungu. Haleluya. Haleluya. Nasema hii kifo ya mtumishi wake ni ile wito. Ni kama wito wetu wa kutengenezwa upya. Ni ile apeli ya kutafuta kurudisha ushirika wetu na Mungu. Ulikuwa umbali na Yesu. Ulikuwa unaanza kukamata maisha ya kiroho kama blague. Hauko tena, haukamatiki. Leo uko kanisani, kesho hauko. Leo ufanye hivi, kesho hauko. Leo jogoo inawika. Je, unaisikia? Je, unasikia sauti ya jogoo? Unasikia sauti ya jogoo? Kanisa, kanisa, tuungane kama jamaa. Kama Mungu alitutia pamoja, tuwe kweli jamaa na Kristo. Tupendane. Huu mavitu wa kusema semana huu unakuwa kama Mungu atuhurumie sana. Tutoke mwa vile. Tutoke mwa vile ile ushenzi. Alisema hivi, asema waliniloga. Mtoke mwa ile ushenzi au nom de Jésus. Tuko watoto ya Mungu. Tuko watoto ya baba moja. Amen. Na ile ndio Pastor Balemba alikuwa anatufundisha. Alitufundisha hiyo mara kwa mara. Basi kwa hiyo Mungu atupatie neema. Tuendelee kazi. Sababu wewe ambaye umeamka, tuendelee kazi ambayo Mungu ameanzilia katika maisha ya mtumishi wake. Na ile ambayo Mungu ameanzilia ni sherti aitimize. Na itatimika kupitia wewe kijana. Itaitimika kupitia wewe mama. Itatimika kupitia wewe baba. Itatimika kupitia wewe mtoto. Haleluya. Nasema hivi, tusilie. Ndiyo ni huzuni, lakini tushukuru Mungu kupata Mungu alitutumia watu kama hawa ili watuamshe kiroho. Ili watuamshe kiroho. Maneno, kesheni maana hamjui siku wala saa. Basi tuamke, tukumbuke kanisa na turudilie Bwana, tutengeneze.
Na tutamalizia katika kitabu cha Waebrania, kisha nitaomba Pastor Jacques atapita ili atubebe katika kipindi cha maombi na kumaliza ibada. Tutasoma Waebrania sura 13 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kumbukeni viongozi wenu waliosema nanyi. Neno la Mungu, tafakarini mwisho wa mwenendo wao mukifu. Tafadhali Aldo nisomee ile neno. Pardon. Kiswahili yangu inakuwa sawa komplikie, mtanisamee. Ataisoma kabisa hiyo Waebrania sura 13 na mstari wa 7.
Waebrania sura 13 na mstari wa 7 inasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuwachunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu Kristu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen.
Amen. Petro alisikia jogoo mara moja na akatubu. Alisikia jogoo mara moja, hakungoja ya pili. Na kuomba ndugu, usisubiri jogoo iwike mara ya pili. Je, unasikia sauti ya jogoo? Bwana tubariki. Amen. Amen.